Mulamwah amedelete account ya Ruth K ya YouTube na Facebook. The same same thing he did to Sony ndiye amefanyia nini Ruth K. So this is the lesson from this story. Kama we ni baby mama wa mtu, for example, umepatana na mwanaume na huyo mtu ni baby daddy wa mtu pahali fulani, usiweke akili yako yote useme ati ule mwenye aliachwa alikuwa na kiburi. Unajua kuna mwanaume atakuja aseme mimi ndo nilikuwa mbaya. If I remember very well, huyu Mulamwah alitufanya tukabelieve ati mtoto wa Sony si wake.
Oh my goodness, guys, this is so so shocking, heartbreaking, unbelievable. Imagine Mulamwah after breakup yake na Ruth K, he have went ahead and deleted Ruth K account. That is a Facebook account and YouTube account. Imagine YouTube account ya hey. Oh my goodness, guys, this is so so unbelievable. Yani guys, mimi sijui bona Mulamwah ako na roho mbaya hivyo. Guys, mnakumbuka venye Mulamwah aliachana na Carsoni? That guy, I hope guys mnakumbuka mambo yenye alimfanyia Carsoni. Hana huruma, hana huruma hata kidogo. Yani Carsoni alianza from scratch. And saizi hey, ndio huyo Ruth K, watu wangu. Saizi naona Ruth K ako 350. Account yenye ilikuwa na more than 400K. Ile ingine ilikuwa na more than 200K followers on YouTube. Na saizi sasa anaanza from afresh. Guys, do you know what is to start from afresh? Guys, muliona venye Carsoni aliteseka. Yani muliona venye Carsoni aliteseka akiwa kwao ushago. Na saa hizo anateseka juu ya nani? Ya Mulamwah. Ha? Mtu mwenye ako na mtoto wake. And guys, remember that this guy alitufanya tukubali ama tuseme ule Keira. Mtoto wa Carsoni si wake. So saa hizi sasa tena anataka akuja atuambie ule mtoto mwenye walizaa na Ruth K sio wake. Hey. And guys, tena mimi I'm here like nasema we usiwahi acha mwanaume akuambie like ule mwanamke si mzuri na ukakubali, okay? Acha tu kama wewe unampenda, ingia tu pale, lakini usiingie pale ati juu una sympathize na yeye. Sasa unaona venye aka kasichana kalikuwa kanariga. Guys, I hope mnakumbuka vyenye Ruth K, ile time Ruth K akitembea na two slippers. I hope mnakumbuka ile time kalikuanga size, ni size 8 ama ni figure 1? Alikuanga figure 1. Ha? Saa hizo anapelekwa park na Mulamwah, anazungushwa huku na kule, wanapost mapicha. Guys, si ni juzi tu, kwani ni kitambo? Hata hatujamaliza miaka 3, hata si mitatu, hatujamaliza kutoka waachane na Carsoni, na akamfanya madharau sana Carsoni akiwa na mtoto. Guys, do you know ukiwa na mtoto na mtoto ni mdogo, ha? Alafu unaona sasa mwenye anafaa kuwa bwanako anapost watu kule, yani yeye ndiye anapost huyu, anapost mwingine, anapost mwingine. So akakuja akampost Ruth K. Saa hizo hey, Carsoni ndio kule ananyonyesha mtoto, naye Ruth K pale ni kasichana, yani ni kasichana kako na figure 1, yani nakwambia kasichana kana kanyanga kana kanyanga na nyuma kalikuwa kamejaza. Yani kila mtu you know, a lot of people walimpenda sana, wakasema ai, hata kama mmeachana na Carsoni, huyu Mulamwah umechagua, umechagua. Guys, na the breaking news ni ya T. Kabla hata tuende sana, saa hizi Mulamwah asha introduce mwingine.
Tayari ameintroduce mwanamke mwingine. Wewe guys, yani hata nimefikiria hiyo kitu and I'm like, no, this guy is crazy. Yani this guy hata ako na ujinga sana. 'Cause okay, hata mmekosana na mtu, hakuna haja ya kudelete akaunti zake. Huyu mama si ako na mtoto wako, si mwache tu, acha tu aende na hizo account, atakuwa analisha watoto na nini? Si muache hizo account, akuwa na create video analisha huu mtoto. Mtoto si ni wako na wewe? Saa hizo like Mulamwah alimtenda Carsoni, na Carsoni naonanga anamkubalisha aende akaone Kila. Sasa kama angemwachia akaunti zake, so unaona at least wangekuwa in a good space, 'cause I know huwa anamsaidia mtoto. Okay? Instead ya kushinda akituma zile pesa, angemwacha tu Carsoni ajisaidie na zile channels zake. Si kuchukua channel na kudelete. Saizi sasa amefanya the same same thing. Hey. And I'm like, yo. Hey, Ruth K, kasichana kalikanyanga. Hakakuwahi fikiria like yani situation itakuja ikue kwa, let me tell you guys, mwanaume mwenye ako na kasoro ako na kasoro tayari. Hauwezi mbadilisha. Huwezi mbadilisha. Hata mwenye atachukua saa hizi atamchukua na atakuja kumtupa. Alafu unajua wale watu ni kama wanakuanga wamerogwa. Wale watu ni kama wanakuanga wamerogwa. You know why? Wanakuanga, let me tell you, unajua kwa nini? Juu mwanaume kama ule, like sasa tuseme like Mulamwah, hakuna time yenye atawahi kaa na mwanamke aseme ati ako sawa. Kila wakati akiwa na huyu bado anaona mwingine, akiwa na huyu anaona mwingine, akiwa na huyu anaona mwingine. Hiyo sasa ndio inakuanga. That is the life. Hiyo sasa ndio life. So it's very very sad. Na mimi kitu yenye naweza sema, mtu mwenye saizi upatane na Mulamwah, kama utafungua account, fungua account zako, eka password zako, eh? Usitake kufanya content kwa account za Mulamwah ama account zenye Mulamwah atakufungulia. Kuwa mjanja, kwa saizi hiyo kitu itakuja kujirepeat tena. Unajua like sasa nimejua Mulamwah amekuwa like inaitwaje? Yani akimwambia Carsoni like you know what, akimwambia si Carsoni, akimwambia Ruth K, you know what, ukikataa kufanya hivi nitadelete account zako, ukikosa kufanya hii nitadelete account zako.
So, najua tu amekuwa akimblackmail, akimwambia atadelete hizo account. So maybe ni ile yeye ilibidi asimame, yani akiwa strong, na akasema kama utadelete, well and good, you can delete, I can start afresh, and that what she have done. Ameanza upya upya. Lakini sasa hii yenye nimejifunza, my friend, usiende kuriga na mwanaume like ati utake uonyeshane ule mwanamke mwenye alikuwa pale si mtu. Haya, mambo ni mengi, wakati ni mchache, watu wangu. Acheni tuone mahali itaenda sasa hii, 'cause nimeona Mulamwah ameintroduce mwingine, lakini hataki tuone uso, anamuonyeshana tu mwili. And I feel so sad for Ruth K, lakini asijari. Asijari, life ni hivyo. Masingle mothers wamejaa huku nje, so asijari, and I'm hoping for the best for her. Yeah, so guys, kuwe na wakati mwema, nawapenda sana, and see you in the next video. Bye bye, much love and take care.